Kuku ulikofungiwa wakati wewe ni tai.
Because you were created for another element.
Wewe haukuumbwa ufungiwe ndani mahali fulani kama kuku.
Mankind's element is not depression.
Mahali halisi pa mwanadamu sio msongo wa mawazo, sio umasikini wewe, wala sio magonjwa.
It is not poverty. It is not sickness.
Mimi ningepiga kelele hapo.
And that is why Jesus came.
Na hiyo ndio maana Yesu alikuja.
He came to destroy the works of the devil.
Alikuja ili apate kuziharibu kazi za shetani.
He came to restore mankind.
Alikuja ili amrejeshe mwanadamu.
I don't know if you are hearing me tonight,
Sielewi kama unanielewa wewe Mombasa jioni ya leo.
but Jesus came to bring you back to the element where you belong.
Natangaza Yesu alikuja kurejesha eneo lako halisi.
How many of you have seen a tree that grows on a rooftop?
Wangapi waliwahi kuona mti umeota juu ya paa ya nyumba?
How many of you have seen a tree like that?
Mti ukikaa namna hiyo unaweza ukaona
A seed is taken by the wind.
Upepo umechukua mbegu ya miti.
It lands about some dust and earth on a rooftop.
Pale juu ya nyumba kukawa na kaudongo kidogo kakaota.
And it starts to grow there.
Ghafla mti ukaanza kuota.
But we all know that tree is doomed.
Na sisi wote tunajua mti huo mwisho wake ni kufa.
It has no future on that rooftop.
Hauwezi ukawa na maisha tena juu ya ile paa.
It can't shoot its roots down.
Mizizi yake haiwezi ikashuka kwenda chini.
And it can't become the tree of its potential.
Na kamwe huo mti hauwezi ukakua kwenye eneo lake.
And it's the same with you.
Hivyo ndivyo wewe ulivyo.
As long as you are in the devil's kingdom,
Kama vile ambavyo umefungwa kwenye ufalme wa shetani,
as long as you are not in the element where you belong,
vile ambavyo wewe umewekwa kwenye eneo lisilo la kwako,
you will never grow into your full potential.
kamwe hautakuwa kwenye ukuu wako halisi.
And tonight, Jesus will take people
Na jioni ya leo Yesu atawachukua watu, atawahamisha toka kwenye kifungo, kutoka kwenye ile hema lile, atawatoa kule kwenye paa ya nyumba, na kisha atakupanda kwenye ardhi yenyewe,
from the cage, from the tank, from the rooftop, and plant you in good ground where you can shoot roots.
ili ya kwamba ukue uwe na mizizi.
Sikiliza katika jina la Yesu.
Now listen to me in the name of Jesus.
I'm about to tell you about your element.
Niko karibu niongee na wewe eneo lako unalotakiwa.
Your element
Mazingira yako halisi wewe inaitwa
is called the Holy Spirit.
ndani ya Roho Mtakatifu.
Can everybody wave at me?
Walionielewa weke mikono miwili juu kabisa.
The element for mankind
Mazingira halisi ya mwanadamu ni ndani ya Roho Mtakatifu.
is the Holy Spirit. And only in the atmosphere of God
Ni hapo palipo na mazingira pekee ya Mungu.
and in the Spirit of God, you will become everything God intended you to be.
Katika Roho wa Mungu utafanyika na utakuwa vile ambavyo Mungu alikusudia uwe.
I'm telling you, the devil is shivering tonight.
Naomba niwaambie, shetani anatetemeka jioni ya leo.
The devil is afraid about what is going to happen here.
Jioni ya leo shetani anaelewa kitakachotokea mahali hapa.
The devil is afraid because this preacher knows how to break open the cage.
Shetani anaogopa maana anajua huyu mhubiri anajua jinsi ya kuvunja mazizi.
The devil is afraid because he knows this preacher has authority to kick the tank.
Shetani anaogopa kwa sababu anajua huyu mhubiri anajua kupasua mabeseni nyangumi watoke.
How many of you are ready to get into your right element?
Nataka nione mikono ya wanaosema wako tayari kutoka kwenye mazingira yao halisi.
Wave your hand, wave your hand.
Inua mikono yako miwili, weka juu namna hii.
You see, our God is a Trinity God.
Mungu wetu, yeye ni Mungu wa utatu.
He's called God the Father, who created the earth.
Anaitwa Mungu Baba aliyeumba hii mbingu na nchi.
But he's also God the Son,
Lakini yeye ni Mungu Mwana, Yesu Kristo, ambaye alikuja akajitokeza duniani.
Jesus Christ, who appeared here on earth. And then he is God the Holy Spirit.
Lakini yeye ni Mungu Roho Mtakatifu.
And you see, Jesus came for a short while
Unajua Yesu alikuja kwa muda mfupi
to break open the cage, to destroy the tank.
ili aje apasue mabeseni tuingie baharini, ili aje avunje vunje viambaza tulivyokufunga.
But then Jesus